Hujambo na karibu, ikiwa ni wakati mwingine tunapata fursa ya kukutana tena katika chaneli yetu pendwa ya KIL TV Online, na leo tukiwa tunaanza rasmi sehemu ya kwanza kabisa katika mfululizo wa video zetu zitazohusiana na TEHAMA. Basi siku ya leo tutaanza na utangulizi katika somo la TEHAMA au teknolojia ya habari na mawasiliano. TEHAMA ina umuhimu mkubwa sana katika maisha yetu ya kila siku. TEHAMA inatumika katika maeneo mbalimbali kama viwandani, mashuleni, madukani, katika ofisi mbalimbali za serikali na kadhalika. Kwa mfano, unaweza kutumia kompyuta kuwasiliana na ndugu, jamaa na marafiki. Unaweza pia kutengeneza bajeti ya nyumbani, usimamizi wa biashara yako pamoja na kukata tiketi kwa ajili ya safari. Tena sasa hivi kuna baadhi ya kampuni za usafirishaji wa abiria zinatumia mfumo wa kisasa kabisa katika kukata tiketi, ambapo haikulazimishi uende ofisini kwao kukata tiketi. Mambo yote hayo unamaliza katika simu yako. Kwa hiyo ujio wa TEHAMA umefanya yale mambo ambayo yalionekana kuwa hayawezekani kabisa kufanyika na binadamu kwa sasa yanawezekana. Nikukumbushe tu kufuatana nami kupitia mfululizo wa video zetu zitazohusiana na TEHAMA, ambapo utapata nafasi ya kujifunza mambo mbalimbali yatayohusiana na TEHAMA, ikiwa maana yake, matumizi yake pamoja na umuhimu wa TEHAMA. Katika kuiangalia TEHAMA kuna dhana mbili za muhimu sana tunatakiwa kuzielewa, ambazo ni data pamoja na information. Wakati fulani dhana hizi huleta mkanganyiko kwa baadhi ya watu katika kuzielewa. Solution ni nini? Fuatana nami katika mfululizo wa masomo ya TEHAMA kupitia chaneli yetu, ambapo utapata maana yake pamoja na umuhimu wake katika maisha ya kila siku. Baada ya utangulizi huo mfupi, basi tuone maana ya TEHAMA. TEHAMA au tuseme ICT kama inavyofahamika na wengi kwa wepesi, kama unavyojua lugha ya Kiswahili, linapokuja suala la sayansi na teknolojia kunakuwa na utata kwa wengi katika kupata visawe vyake kwa urahisi. Mfano mzuri tu, wewe jaribu kuchagua idadi ya watu kwa uwezo wako, hata kama ni 100 hivi ambao wanazungumza lugha ya Kiswahili. Uliza kadi inayotumika kutolea pesa benki inaitwaje kwa Kiswahili fasaha? Hapo nakwambia tutatafutana. Kwa hiyo tutajitahidi kutumia lugha nyepesi kabisa kadri itakavyowezekana, almaadam kila mmoja apate kufaidika to the maximum. Haya, tuendelee na mada yetu, na kama tulivyotangulia kusema hapo awali kwamba hii dhana ya ICT sio ngeni miongoni mwetu. ICT kwa kawaida hujumuisha mambo mawili ya muhimu. Kwanza tuna IT au Information Technology na pili tuna Communication Technology. Tukianza na IT au Information Technology. IT inajumuisha mambo kama vile computer software ambayo kwa Kiswahili sanifu tunaweza kusema maunzi laini. Pia tuna computer hardware ama kwa Kiswahili sanifu tunaweza kusema maunzi ngumu, lakini pia tuna computer network ambapo hapa ni masuala ya mtandao sasa. Vyote hivi tutapata nafasi ya kuielewa kadri tunavyozidi kusonga mbele. Pili tuna communication technology. Hii inajumuisha vitu kama vile simu, televisheni na redio. Kwa hiyo TEHAMA au ICT imerahisisha mambo mengi sana. ICT imefanya dunia kuwa kama kijiji kimoja ambapo watu kutoka pande zote za dunia wanaweza kuwasiliana kwa haraka kabisa kupitia njia mbalimbali kama vile ujumbe mfupi wa maandishi. Kuna hizi watu wanaita video conferencing. Kwa wale wapenzi wa michezo ya kompyuta, siku hizi kuna online multiplayer gaming. Lakini pia kuna hizi social networks ambazo nazo zimepamba moto kama vile WhatsApp, Instagram, BBM, Twitter na kadhalika. Ni mambo gani ya msingi unatakiwa kuelewa ili uweze kutumia tarakilishi au kompyuta kwa lugha iliyozoeleka na wengi? Hapa tunazungumzia basic skills you need to become computer literate. Matumizi ya kompyuta ni sehemu muhimu sana kwenye ICT. Yaani tunaweza sema kompyuta ni part and parcel katika ICT. Hivyo basi, ili tuielewe ICT, hatuna budi kupata uelewa japo kidogo kuhusiana na kompyuta, kwa sababu kompyuta ina mambo mengi sana, hatuwezi kumaliza yote. Na uelewa tunaozungumzia hapa ni ile basic non-technical knowledge about computer systems and how to use them. Na hapa kwenye computer systems tunazungumzia vitu kama computer hardware, software pamoja na network. Sasa ni vitu gani hivi vya msingi unavyotakiwa kuvifahamu ili uweze kuitumia kompyuta? Ni kama hivi vifuatavyo. Kwanza kabisa, ujue sehemu mbalimbali za kompyuta au tunasema components mbalimbali za kompyuta kama vile mouse, keyboard, monitor, disk ngumu na kadhalika. Pili, ujue jinsi ya kufanya kazi mbalimbali kwenye kompyuta.
kama vile kuwasha na kuzima, kufungua application, kutengeneza document, kuisave pamoja na kuiprint. Tatu ni kuelewa jinsi ya kutumia operating system inayoendesha kompyuta yako, na nikutoe shaka katika hilo kwamba tutapata nafasi ya kutosha kuielewa hiyo operating system kwa uzuri kabisa katika video zetu zitakazofuatia. Lakini pia uweze kuelewa namna ya kutumia kompyuta katika mawasiliano, bila kusahau kutambua pamoja na kutumia aina mbalimbali za input, output and storage devices za kompyuta yako. Kwa hayo na mengine mengi sana nikusihi, kama bado hujajiunga na chaneli yetu, jiunge sasa ili uweze kupata nafasi ya kuyajua kwa uzuri zaidi. Sina la ziada kwenye sehemu ya kwanza katika mfululizo wa video hizi zinazohusiana na TEHAMA, na nikusihi tu usikose mwendelezo katika sehemu ya pili. Hadi wakati mwingine, na nikutakie siku njema.